Friji bovu.
Friji bovu nasikia kuna mtu anatajwa pale Msimbazi. Kuna kiungo mgumu kweli kweli.
Simba kwenye friji bovu la leo bwana, wakati tunaondoka ondoka.
Kabla hujaanza, Simba na viungo watatu ambao wanachuana kucheza kiungo cha chini. Sawa, kuna Fabrice Ngoma, kuna Mzamiru Yassin na kuna Sadio Kanouté. Sawa, eh? Mtu pekee ambaye anaweza kuofa vitu ambavyo wengine hawezi kufanya ni mtu ambaye ni Mzamiru Yassin, kwa maana kwamba working rate yake uwanjani.
Sawa.
Si hivyo? Fabrice Ngoma anapiga mpira mirefu ambayo Sadio Kanouté hawezi kuofa. Fabrice Ngoma si mzuri sana kwenye kukaba kama ilivyokuwa kwa Sadio Kanouté. Shida Sadio Kanouté anakaba kila anakaba kwa rafu. Kwa hiyo ninavyoona mimi kwa Simba hii ya Robertinho, mtanyambia kile kiungo atakaa pale Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma.
Yeah. Sasa kwenye friji bovu haraka haraka tumalize na namba zake pia tutakuwa nazo.
Ndio, ndio. Ndio.
Simba wako mbioni, lakini hii itakuwa ni majira ya Januari, sio leo sasa. Sio leo.
Ndio.
Sio leo kwamba wanaweza wakamsaini lakini wakamtumia kuanzia Januari, sio leo.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Na wakamweka pending. Wakamsikilizia mtu.
Sasa hivi bwana, Simba wameangalia katika eneo lao la kiungo mkabaji pase, defensive midfielder, DM.
Ndio. Kabisa kabisa. Midfielder DM wanaitwa. Ndio.
Wameangalia, wameona wale walionao ni box to box.
Yes.
Kwa sababu asilimia kubwa ni box to box, sio ile nginja nginja ile vunja kuni ile.
Nginja nginja. So Sadio Kanouté ni box box ambaye anakanda. Mzamiru Yassin ni box box ambaye anasafa.
Ndio.
Fabrice Ngoma anajua zaidi kuwa na mpira mguuni, aweke juu, aweke kushoto, aweke kulia, aweke hapa, aweke. Awapange watu.
Ndio.
Namuita mwalimu yule.
Ndio.
Sawa sawa.
Na huyu mchezaji pia sio kwamba ndo mara yake ya kwanza kutajwa pale.
Msimbazi.
Hapana. Ni mchezaji ambaye alishatajwa sana, lakini nafikiri baadhi ya vitu vilikuwa havijakamilika, havijakaa sawa.
Hajakaa sawa, eh? Ndio.
Sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa Simba wakaweza kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji kutokea Kara Sports Club ya pale Togo.
Ya Togo.
Ya pale Togo aliyotoka Adebayo, Emmanuel Adebayo.
Togo ya Emmanuel Adebayo.
Sasa huyu
Ukizungumzia Togo, lazima mtaje Adebayo.
mwamba anaitwa Efoe Novon. Efoe Novon huyu ametajwa hata msimu uliopita katika sajili hizi, msimu huu aliimbwa sana, lakini baadhi ya vipengele nafikiri havijakaa sawa, lakini hawajapeleka nguvu.
Ndio. Abiko sasa.
Lakini mara baada ya kuangalia kikosi chao wameona katika eneo lao la nini la ukabaji pale, kiungo mkabaji kuna changamoto.
Lakini
Sasa ibidi wakatie mawe, kwa sababu kama ni mawe sasa hivi Simba hela ipo, si ndio?
watu wanadema dema.
Mohamed Dewji tajiri wao pale, tajiri Nyamigo hela ipo.
Anaongeza, eh? Aliweka tatu amesema.
Ndio. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kuna makubaliano ambayo sasa hivi yanaendelea, verbal agreement. Sawa sawa eh? Kwa hiyo Simba na Novon Efoe wanaweza wakakubaliana na Mwamba akatua pale akacheza katika eneo lake la defensive midfielder.
Unavyoona wewe nani anampisha kimataifa? Wachezaji kimataifa nani anampisha pale?
Sasa watajua wenyewe.
Ah, wewe kwa unavyoona wewe mpaka sasa.
Wao sasa ndio watajua kwamba
Ah, wewe hapo. Si mtu mzima unaona wewe. Nani unaona pale anaweza kumpisha huyo?
kwanza Mwamba ana miaka 25 tu.
Ndio. Udaga udaga wewe, udaga udaga wewe.
Raia wa Togo. Alafu height yake mita 180 fulani hivi, njemba iko juu.
Iko njema kidogo.
Sawa eh? Kwa hiyo nani ambaye unaweza kuona? Oya ila nataka kuambia kitu kimoja, Kanouté bana inabidi ajiandae kwa kisaikolojia.
Kwa la kimataifa. Kwani? Ah, sio kucheza. Anacheza kimataifa wote wale. Nao mfikia kampisha. Kwa sababu alikuja golikipa ameondoka banda.
Kuna mchezaji anaumwa pale.
Unajua hiyo ndio nataka hapo hapo.
Kuna mchezaji anaumwa.
Wanaumwa wengi.
Kuna mchezaji anaumwa.
Wanaumwa wengi sasa hivi. Kila mtu
Obi Kramu yule inabidi arudi haraka kwenye fomu yake kabla hajamkuta mambo.
kama Okra, unaweza kusema safari kama Okra. Mtu atajecheza. Simba.
No phone mambo.
Afa tajia kila mika mnaona tajia anaongea sasa. Tajia anaumia. Toa mzigo fuata wacheze. Mtu aonekane kaumia vipi? Kaumia lini yule?
Bwana sawa, nikirudi hapa nakuja nisome jumbe nyingi sana.
Ndio.